Wanabadilishana mikataba na anamkabidhi Mr. Ayman, Coach Ayman. Cameroon inashinda kikombe au sorry, gold medal ya Olympic, na hapo anamkabidhi jezi ya klabu ya Simba.
Yeah. Yeah.
Pierre Longchamp.
Yeah. Longchamp.
Kamati ya nidhamu hasa hasa inadili na masuala ya nidhamu za wachezaji. Nidhamu za wachezaji itaongozwa na Bwana Aziz Kifile. Azizi Kifile atasaidiana na yeye ndio mwenyekiti. Nacheka majina sio? Atasaidiana na wajumbe Alhaji Hassan Mnyenye, Malota Soma, nadhani mnamkumbuka Ball Juggler, pamoja na mchezaji wetu mwingine wa zamani anaitwa David Mihambo. Pia tutakuwa na Bwana Egbert Muhaga. Hii ndio kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Lakini rais kwa kushirikiana na kamati yake ya utendaji wameteua kamati ya maadili. Kamati hii inapaswa iwe na wajumbe 6, na hii itahusisha sisi viongozi, wanachama. Maana unaweza ukasikia mwanachama wa klabu ya Simba hakatazwi, anaenda akaweza kuzungumza na press kwa jambo la kuzua. Lazima na taratibu zipo, na taratibu zetu kama hazipo tunaambiwa tuzifuate za TFF, kama hazipo za CAF, kama hazipo za FIFA. Klabu haiwezi kuendeshwa tu hivi hivi kwamba mtu anajisemea tu, anaropoka tu, anakwenda huko anafanya jambo silo, na ibuaga migogoro ambayo necessary. Kwa hiyo rais kwa kushirikiana na kamati ya utendaji imeunda kamati ya maadili ya klabu ya Simba itakayoongozwa na kamanda mstaafu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova ndiye mwenyekiti. Atasaidiana na Bwana Robert Selasela, atasaidiana, hawa ni wajumbe,